Ladies and gentlemen, nasi niliweza kuambia pale mwanzo na Mungu ametupa neema kwa kweli, na hakika Mbeya tumependelewa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Asante kwa Bwana kwa ajili ya our dear pastor, residence pastor mwenyewe, Pastor kijana, na kuwa na ninyi siku ya leo humu ndani. Hakika NYU Mbeya leo kumewaka.
Na leo moto umewaka NYU Mbeya City Church.
Kukubali, unajua kupokea mgeni anaweza akaja, lakini asipopokelewa ni kitu kingine.
Ni kitu kingine.
Kwa mimi nikupongeze kwanza kupokea mgeni, ni jambo jema sana.
Asante sana. Na
Na huu ugeni si wa kitoto,
sio kitoto, ni ugeni mkubwa sana.
ugeni mkubwa sana.
Ya, ni ugeni mkubwa mno.
One of the people ambao huwa wanayachambua maandiko kwa kiwango kikubwa sana, kwa kina, yes.
Kwa kina. Ndiyo.
Kwa kina umesema vizuri sana. Kwa kina ni pamoja na Mwalimu Isaya.
Isaya Benson.
Of course, yes.
Yeah.
Lakini pia napenda sana akiwa ameshika gitaa yake ile.
Gitaa.
Nadhani pale ndipo anaponibariki zaidi kuliko hata huku kwingine.
Ya, na ni kweli, yani na mimi nabarikiwa sana hasa kwenye uchambuzi wa neno.
Okay. Okay. Kila mtu ana eneo lake. Si pastor unafundisha, mimi naimba.
Ya. Sasa kuna mwingine anahubiri, lakini kuna mwingine anachambua.
Kwa hiyo hapo ni neema kubwa sana. Msikilizaji, niko na Pastor Richard Iyanga.
Na
By the way, najisikia vizuri sana kuwa naye mahali hapa pamoja na mgeni wetu.
yeah.
Na mimi nimeweka tu protocol.
Na ndio.
Unajua hata Yohana alisema mimi sistahili.
Kabisa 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 kabisa.
Karibu tafadhali tukaribishie mgeni wetu na utuambie nini hasa leo kitatokea MCC.
Siku ya leo tuna mtumishi wa Mungu mahali hapa ambaye anatoka makao makuu Arusha, Ngurumo ya Upako.
Okay.
Mtoto wa nabii mkuu.
Okay.
Tusiseme tu mtoto wa nabii mkuu, sisi ni watoto wa nabii mkuu hapa.
Okay. Okay, okay, ndio.
Yeah, na ni mgeni wetu na atajitambulisha, kila mmoja aweze kusikia jina lake ni nani na atajitambulisha zaidi.
Of course. Okay.
Karibu sana,
Mm. Asante sana.
karibu sana.
Asante. Nashukuru sana kwa majina yangu naitwa Isaya Benson na ni mwalimu wa neno la Mungu kutokea Arusha.
Arusha, Tanzania.
Yes, Arusha Tanzania. Ya makao makuu ya yes, Kisongo.
Kisongo, lazima useme hilo neno.
Yes, Kisongo Arusha Tanzania. Ya kule ndo makao makuu ya hii huduma ya Ngurumo ya Upako au NYU, ambapo ambaye kiongozi mkuu ni Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr.
Wow.
Jodevi.
Jolevi. Yeah.
Yes.
Kiongozi mwongoza njia.
Na I really like Dr. Jodevi kwa maana ya uwekezaji kwa vijana. Amewekeza sana, lakini pia amewaamini sana vijana.
Vijana, yes.
Yeah.
Lakini pia unajua anapenda vijana.
Kabisa.
Harakati zao namna gani?
Harakati ya.
Ni umri umeenda, lakini mimi napenda sana pigo zake.
Yes.
Kwa vijana ni nguvu bwana.
Kabisa, hakuna namna. Nani anaibisha kutokea hapo?
Hakuna naivisha.
Mwalimu Isaya, karibu sana. Na one of the thing watu hawafahamu ni kuhusiana na kwamba huyu Mwalimu Isaya ni Mnyakyusa kutoka Mbeya.
Asante sana. Yes. Asante sana. Yeah.
Nakumbuka niliweza kufahamu hili kipindi alipokuja Mbeya wakati kuna tukio pale Dhamira Hall kipindi kile Eden, yes.
Dhamira. Yes. Eden.
Nakumbuka wakati wa maandalizi tulipokuwa tunakutana zile harakati, huyu hata kutembea kwake ona kama ni kwetu. Mungu hata kwenye ile vile vipindi vya chuo cha manabii, yes.
Manabii.
I did like umekuwa ni very transparent, unachambua kwa kina, lakini bado hujaiacha asili.
Asante sana. Yeah, nashukuru sana.
Yeah. Kabisa.
Sawa, tuambie kuhusiana na ujio wako.
Mm.
Unajua visitation za makanisa na namna hii kwa pastors na walimu huwa hazijagi bure, kunakuwa na reason behind.
Mm. Yeah.
Yeah.
Nini hasa kilichofanya?
Kitu ambacho nachokiamini ni kuwa kwanza watu watakaokuja leo watapokea kitu kutoka kwa Mungu kwa sababu nina ujumbe ambao Roho wa Mungu amenipa kwa ajili ya kuwahudumia wana Mbeya.
Yes. Yes. Yes.
Sasa na unajua Biblia inasema sisi tunafaidiana mmoja kwa mwingine, na ndio maana huduma zile ziko tano.
Mm.
Wako Biblia kwenye kitabu cha Efeso 4:11. Sasa na alitoa wengine kuwa manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji na walimu.
11. Mm. Mm. Mm.
Zile huduma zote pale mbele anasema kwa kusudi.
Mm.
Okay.
Maana ni kusudi. Kwa mtu leo, yes, lazima kusudi liwepo.
Lazima kusudi liwepo. Mm.
Kwa leo mtu anaweza akakataa, aona most of the people wanakuwa hizi huduma ya kitume na ya kinabii kwa the way tulivyofundishwa inaonekana kama ni threat kwa kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, ndio maana wakuta watu wengi wanajaribu kutumia nguvu kubwa sana kusema kuwa msiwaamini hawa manabii, umeona, msiwaamini hawa mitume, hawa ni matapeli.
Eh, eh. Mm. Mm. Mm.
Wanakuwa ni matapeli kwa sababu wao wanakuja kwenda nje na mfumo au nje na system ambayo dini zimeweka, kwa sababu mitume na manabii obviously wako nje ya box.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, lakini wewe ukiwa ndani ya box huwezi ukawaelewa.
Hauwezi kuwaelewa.
Umeona, ndio maana pale sasa unaona mfano tulipokuaga kule Arusha kwenye hicho kipindi cha hicho chuo cha manabii, watu wafundisha, kwa sababu unaweza wewe umekariri kuwa mimi naenda pale ataniombea, ataniwekea mkono, lakini unafika pale anakuambia tatizo lako inabidi utoe sadaka ya ukombozi.
Mm. Mm. Mm.
Haujawahi kuexperience hiyo kutoka kanisani.
Mm.
Unaona, kwa ni kitu kingine, inakuwa kama ya Naamani.
Mm. Eh.
Naamani anasema nilidhani angetoka aje anishike mahali panapouma anipapase, ananitumia mtu ananiambia nenda kajichovye mto Yordani.
Anipapase. Eh.
Sasa kwa utendaji kazi unakuwa uko tofauti. Kwa hiyo katika hizi huduma mimi ni mwalimu katika
Mm.
Na nimefurahia pia yani swali limekuwa ni moja lakini umeingia deep sana, yani
zile huduma tano. Yes. Yes.
Yes.
kuelezea kwamba kumbe kuna watu hawaelewi, kumbe ni hizi huduma kuna
Eh.
Yes.
namna haziingiliani huko, ila zinashirikiana kwa kusudi.
Ndio. La kujenga mwili wa Kristo.
Kusudi kujenga mwili wa Kristo.
Yes, yes, yeah.
Ya.
Yeah.
Tunajisikia vizuri sana na watu wangependa kufahamu leo utazungumzia hasa kuhusiana na nini?
Mm.
Kwa leo theme ya ibada ya siku ya leo ni kuwa wewe ni mtu wa thamani machoni pa Mungu.
Thamani.
Very powerful.
Mm. Yeah, kabisa.
Yeah, ni mtu wa thamani machoni pa Mungu.
So msikilizaji, kama unajiandaa sasa, huelewi mahali gani pa kwenda, Pastor
Yes.
Mm.
atatueleza ni namna gani unafika mpaka NYU Mbeya.
Yeah.
Yes.
Na yawezekana ni mgeni lakini pia ni mwana NYU kutokea popote pale Mbeya, liko tawi ambalo naamini kabisa litakufaa.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Siku ya leo una nafasi ya kwenda.
Mm.
Na uzuri hizi ibada zimekaa kizungu sana.
Na kabisa.
Wengi wanaanza saa 4 lakini ninyi mnaenda beyond.
Kabisa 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 kabisa.
Na kwa hiyo bado una nafasi ya kujiandaa lakini pia kuweza kuhudhuria kwenye ibada.
Mm. Ya kuhudhuria na mm.
Imekaa vizuri sana. Sawa, na ujio wako mtumishi wa Mungu Mwalimu Isaya, ninaamini ni katika kuja kulijenga na kuwaonyesha watu kwamba ni kwa namna gani wao ni wa thamani mbele za Mungu.
Mm. Mm. Yes. Yeah. Mm.
Mm.
Yes.
Lakini naamini kuna vitu vingine ambavyo vimekuja vya sirini, sasa mingine ni nje ambao ni nini hasa watu watarajie
Kabisa.
Mm.
kutoka kwa Mungu kupitia wewe?
Mm.
Mm.
Kitu ambacho watarajie sasa ni kwanza kujielewa mimi ni nani, kwa sababu unapoongea wewe ni mtu wa thamani au wewe ni mtu maalum kwa Mungu, kuna watu wengi kwa sababu ya matatizo ambayo wamekuwa wakiyapitia, kwa sababu ya background ambayo imekuwa ni mbaya kwao, kwa imekuwa sio rahisi sasa kwa mtu mwingine kufanya nini, kuweza kujua ile thamani yake yeye mbele za Mungu ni thamani ya namna gani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nabika au wataweza kunufaika.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ugonjwa wa kwanza kabla haujaanza kuingia mwilini, tunaanziaga hapa kwenye akili kwanza.
Kwenye akili. Mm. Mm. Mm.
Yani akili ikiwa imeprogramiwa.
Pona akili, mambo mengine yako sawa.
Yes, ukipona akili mambo mengine yanaenda sawa.
Mambo mengine yanaenda vizuri.
Ndio maana unaweza ukamkuta mtu ni mgonjwa lakini amefanikiwa. Kuna mtu ni mzima lakini ni masikini.
Mm. Mm.
Tatizo ni nini? Tatizo ni ufahamu.
Mm.
Irudie tena hiyo mwalimu.
Yani kuna mtu mwingine au nitumie kauli labda kuna mtu mwingine labda unakuta ni mlemavu labda tuseme,
Mm. Mm.
Okay.
lakini amefanikiwa kwenye maisha. Kuna mtu mwingine ana viungo vyote kabisa na ni mzima kabisa lakini ni masikini.
Mm. Mm.
Tatizo, huyu ni mlemavu wa viungo lakini akili iko sawa. Huyu mwingine ni mzima wa viungo, akili imelemaa.
Mm.
Umeona, ndio shida iko. Kwa shida kubwa inaanzia wapi?
Kwenye akili.
Kwenye akili.
Akili.
Mm.
Okay.
Ndio maana Warumi 12:2 anasema msifuatishe namna ya dunia hii, yes,
Namna ya dunia hii
Mm.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nini?
ya upya nia zenu.
Nia, yes.
Yes, Biblia ya Kiingereza to renew your mind.
Okay.
Eh.
Nia kumbe ni akili.
Kwa nini? Akili. Yes,
Okay.
Eh.
kwa kila kitu kinaanzia kwenye akili.
Nia ni hapa.
Ni hapa kwenye akili.
Okay.
Ulijua nia ni wapi? Umu.
Ni hapa tunasema ku renew your mind. Nikupe mfano mmoja.
Ndio. Ehe.
Eh.
Hata leo hii ukijaribu kumuuliza mtu yeyote kuwa Adam na Eva walikuwa ni White, walikuwa ni
Mm.
Okay.
wazungu tuseme.
Ndio.
Sasa imekuwaje watu wa Afrika tumekuja tumetokea?
Okay.
Mtu mwingine atakwambia ni kwa sababu ya yule mtoto aliyemcheka baba yake Nuhu. Alafu alipotoka pale, alipolaaniwa, akaanza kuzaa watoto
Ehe.
Tu mweusi.
weusi.
Okay.
Kwa programming imeingia kwenye kichwa, aha, kwa kumbe sisi wa Afrika ni uzao wa laana.
Ah. Mm.
Ah.
Kwa kumbe sisi tumelaaniwa. Unaona akili hiyo? Sasa
Akili.
Mm, mm,
ikishafika hapo hauwezi ukafanya tena chochote.
mm,
Umeona?
Hauwezi kufanya kitu.
mm.
Lakini unakuja kugundua hiyo ni complex inferiority ya kumfanya mtu mweusi ajisikie vibaya.
Mm.
Kwa hiyo nina ujumbe huu sasa kutoka kwa Mungu kuwa hawa watu ni watu wa thamani sana machoni pa Mungu.
Mm. Mm. Sana sana.
Yaani usijidharau kwa vyovyote
Mm.
Mm.
ulivyo.
Mm.
Haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi umetokea wapi,
Mm. Mm.
Mm.
background ya familia yako iko namna gani, lakini mimi ninachojua wewe ni mtu wa thamani sana.
Mm.
Ndio maana
Mm.
Mm.
Yesu Kristo ilibidi aache enzi kule mbinguni aje kumfia huyu mtu wa thamani huyu.
Mm.
Ndio.
Mm.
Usingekuwa wewe yani ni wa thamani, asingeacha enzi na utukufu
Yeah.
Eh.
ashuke kuja kumfia. Unaona kuna mtu mwingine anaomba maombi anasema, Bwana, mbele zako mimi ni kama panya tu.
Mm.
Mimi ninakuambia ukiwa panya mbele za Bwana, basi
Ah.
Eh.
uwe na uhakika utatafunwa na ibilisi. Kwa ndivyo mambo haya sasa ambayo nataka.
Bana panya hazina nafasi katika eneo hilo.
Hazina nafasi. Yes, kabisa.
Alafu ndo anafikiria ndio unyenyekevu kusema hivyo.
Alafu unajua Mwalimu Isaya, na
Eh. Mm.
Yes.
mimi nimekuwa ni rafiki wa mwalimu wangu by professional, Pastor Yanga, Richard Yanga ni mwalimu wangu na amenifundisha kabisa shuleni
Yes. Sawa sawa.
Eh,
na
Sawa sawa.
shule ya msingi.
shule ya msingi.
Kwa fimbo zake unazijua.
Hapana, kwa neema ya Mungu sijaipigwa na yeye kabisa.
Sawa sawa.
Yaani imekuwa ni baraka. Nadhani moja ya wanafunzi wako pendwa ni mimi.
Ya kabisa.
Of course, na ili somo unalolizungumza amelifundisha hivi karibuni
Mm. Mm.
Sawa sawa.
kuhusiana na issue ya kuitambua thamani.
Eh, yes,
Thamani.
Yes, na nadhani umeposti ndani ya siku 12 zilizopita kuhusiana na kuijua thamani.
yes. Yes, yes. Yeah, wewe ni mtu wa thamani. Nikasema wewe ni wa thamani.
Yeah. Yeah. Na kuna kitu ulituma baadaye baada ya kutuma nikacomment nikasema, "This is very lovely and powerful."
Yes, kabisa.
Of course najisikia vizuri kuona kumbe ni majira ambayo Mungu ameachilia ya huu ujumbe kuwafikia watu kwa sababu ya kuitambua thamani yao.
Mm. Majira sahihi. Mm. Kuwafikia watu wanadamu, ya
Yeah.
Na mimi sikufuatilia, sijajua.
kabisa. Na yeye kufuatilia.
Na ndio maana nimejaribu kukuambia katika uwazi, na nadhani hata ukienda kwenye akaunti yake msikilizaji, ukisearch muda huu
Yes. Yeah.
Mm.
ni akaunti moja inayokuwa kwa kasi, imeanza very, yani ni muda mfupi, lakini saizi ina spidi sana.
Fupi lakini na spidi. Mm.
Yes, lakini siku nadhani 12 nyuma amefundisha hiki kitu kuhusiana na wewe ni wa thamani, ijue.
Mm. Ya. Wewe ni wa thamani, ya.
Yeah.
Lazima mtu ujue thamani ulionayo.
Na amefundisha vitu vingi sana mpaka kutoa mavazi ya kale, majina ya okay.
Ya. Mm. Yes.
Na turudi kwako Pastor mwenyeji, kama mwenyeji, tuzungumzie kwanza huu ujumbe ulivyopokea wewe, kwako imekuwaje?
Naam, naam, naam. Mm. Naam.
Imekushoka au imekuwaje?
Mimi kwa ujumbe huu, mimi kwangu nimeupokea kwanza kwa mikono yote.
Okay.
Kwa mikono yote. Kwa nini tukisema hivyo? Ujumbe umekuja kwa wakati. Na tatizo kubwa la watu wengi walishajishusha, walishaji underestimate. Umeona? Sasa kwa ujumbe huu unavyokuja ni kutuinua. Na ukija kuangalia mwaka huu ni mwaka wa kupanda viwango. Na vile vile lazima tuongezeke thamani.
Okay.
Sasa mtumishi wa Mungu mwalimu amekuja kwa hili neno, mimi naona kwanza ni kubarikiwa.
Amen.
Na isitoshe ana mafunuo mengi mtumishi wa Mungu.
Sana.
Umeona? Na isitoshe kunawezekana mimi kuna vitu nilikuwa naenda navyo. Sasa anaenda ananibusi tena.
Na wewe unaendelea kuinuka. Na unatakiwa uijue thamani yako pia.
Na mimi hapa nipo. Yes, unajua kuna mwingine unaweza kuwa unaifahamu thamani, kumbe bado haijawekewa polish kidogo.
Yes.
Okay. Oh, bado kuna kongwa fulani hivi inatakiwa utoke. Ah, okay.
Yeah. Na vile vile unaweza kuta kuna baadhi ya ufahamu hatuna. Sasa anapokuja mwalimu sehemu, inatakiwa wanafunzi tuwe makini.
Very powerful.
Tuwe na vitabu kabisa vya kuandika.
Kweli.
Kwa na mwalimu akishafika mkufunzi, sisi ni wakina nani wa kutosikiliza habari ya mkufunzi?
Ndio.
Ndio na mimi leo nimekaa mkao wa kupokea.
Wow.
Ya, ni mchungaji lakini leo nimesema hapana.
Powerful. Lazima na wewe ujifunze.
Mimi nipo tayari leo kupokea. Na leo nipo tayari kufundishika ili thamani yetu iweze kupanda.
I love. Safi kabisa.
Kwa hiyo nimeipokea vema kabisa.
Sawa. Very powerful.
Asante sana.
Tuna dakika chache ili tumalize, na natamani kwa mtu ambaye anatamani kufika ibadani, tupatie location, namna ya kufika.
Yeah. Yeah. Asante sana.
Kwa wale ambao wanatokea, let's say wanatokea Kabwe. Ya Kabwe ni pointi nzuri.
Eneo center, yeah.
Tukizungumzia Kabwe ni pointi nzuri kwa Mbeya, ile stendi ya Kabwe. Ukifika Kabwe basi elekea, unaweza kuvuka ile barabara ile ya lami.
Okay.
Alafu ukakutana na bajaji.
Barabara lami zinaelekea wapi?
Yes, kuna kama unatoka Mbeya mjini au tuseme labda unatoka Mafiati. Sawa, ukifika Kabwe amia upande wa kushoto. Sawa, katika upande ule wa kushoto utakutana na bajaji zinazoelekea Mapelele. Na hata pale Mwanjelwa mjini pale kwenye soko la Mwanjelwa unasikia tu Mapelele, Mapelele, Mapelele. Zile bajaji ziulizie, nataka niende Ngurumo ya Upako. Lakini ulizia tu makanisa mawili. Kwa maana ukifika pale utakuta makanisa mawili, then pana transformer. Hakikisha unakuta nini? Transformer. Kwa hiyo ukitoka Kabwe panda bajaji zinazoelekea Mapelele, zinazoelekea Ilemi, lakini sehemu moja inaitwa Mapelele. Kuna sehemu moja inaitwa, kuna kijisoko cha Mapelele au kilabu cha Mapelele.
Okay.
Sogea mbele kidogo kama mita 50 hivi utakutana na transformer upande wa kulia. Kwenye ile upande wa kulia utakutana na makanisa mawili. Ukishafika pale umefika.
Okay. Okay.
Almaarufu makanisa mawili.
Makanisa mawili. Ila hapo ukiuliza Ngurumo ya Upako
Yes. Pako umefika.
Okay. Sawa.
Yaani ukifika tu hapo makanisa mawili ulizia tu Ngurumo ya Upako au NYU Mbeya City Church.
Sawa, sawa.
Utatukuta.
Hii imekaa kwa uzuri sana.
Yeah.
Na wale ambao wanatumia vyombo vyao vya usafiri, lakini pia tunasikilizwa na watu wako nje na mkoa wa Mbeya. Tunasikilizwa karibia mikoa yote ya nyanda za juu kusini na wanatamani kuja kuhudhuria ibada. Huenda leo wamechelewa, lakini watu wanatusikiliza kutoka Rukwa, Ruvuma, Iringa.
Yes.
Tunazungumzia Njombe, lakini pia Songwe. Yes, namna gani wanaweza kafika mpaka Singida Manyoni huko? Kidogo tupenyeze penyeze kwenu huko.
Yeah. Kabisa. Kwanza mimi nataka niwaambie hivi wale ambao wanatufuatilia. Kwanza wanaweza kutufuatilia hata kwenye vyombo vya kwenye media. Sawa. Kwa maana wanaweza na wenyewe wakajiunganisha.
Okay.
Wakafika kanisani kwa njia ya mtandao ya kijamii.
Okay.
Ya sisi tunapatikanika kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kutupata YouTube kwa jina la Richard Iyanga.
Okay. Okay.
Ukiandika Richard Iyanga utaona matukio yetu mengi, mahubiri yetu mengi. Ukiandika Richard Iyanga. Vile vile ukienda Facebook ukiandika Mchungaji Richard Iyanga.
Okay.
Vile vile utakutana na mafundisho mengi mazuri yapo mule ndani.
Okay.
Vile vile ukienda TikTok, yani mimi nipo kote, ukienda TikTok andika Richard Iyanga, utaona kabisa mahubiri yetu yapo mule ndani.
Okay. Okay.
Vile vile ukienda Instagram andika Richard Iyanga, utakutana tena mahubiri yetu yapo mule ndani. Vile vile unaweza kututafuta kupitia namba za simu. Unajua kuna mwingine anaweza kuwa hana hivyo vyombo, hana simu hizo, simu kubwa, lakini akawa na simu hizi simu ndogo.
Simu za kawaida ambazo si janja.
Waswahili tunaziita kiswaswadu.
Kweli.
Yeah, unaweza kutupata kwa namba zetu hizi za simu 0752 79 29 78.
0752 79 29 78.
0752 79 29 78.
0752 79 29 78.
Basi unaweza kutupigia simu tukakuelekeza ni wapi, kwa maana kuna mwingine anaweza kuwa ametoka huku kweli, atakuwa ametoka labda Njombe, ametoka wapi, amefika Mbeya, amekosa mtu wa kumwelekeza, basi atumie hiyo simu. Sisi tunapatikanika masaa 24. Yes.
That's good. That's good.
Yeah.
Mimi ninatarajia kujifunza zaidi kutoka kwa Mwalimu Isaya.
Na.
Sijui wewe kama unatarajia kama mimi. Lakini all in all tukutane Mbeya City Church.
Tukutane Mbeya City. Yeah. Ilemi Mapelele Transformer.
Ilemi Mapelele. Kwa pasta kijana.
Kwa pasta kijana kabisa.
Pasta anayejua kupendeza. All the way.